Hakukuweko Israeli, hakukuweko taifa lolote lililomwabudu Mungu duniani tofauti na Ibrahim peke yake. Kwa hiyo mataifa yote yaliandama miungu mingine. Kwa hiyo kama ni dhambi iliishi, waliishi walivyotaka. Kwa hiyo Mungu alipomchagua Ibrahimu kama agano lake, ndiyo maana kabla hajaenda kuichoma Sodoma akapita kwa mwana maombi ili amsikilize anaombaje juu ya Sodoma. Ndiyo maana alipofeli kuomba, angalia Yesu anachosema, kama leo Sodoma na Gomora ingekuwepo ikalisikia neno hili ingetubu. Maana yake neno hilo lilikuweko ndani yake, lakini kwenye kuliomba alikosekana. Maana yake alikuwa anamtafuta ayafunge malango kama Israeli walivyoambiwa fungeni malango. Kwa hiyo ukiona nchi imevamiwa uharibifu, usikimbilie tu kupiga uharibifu uliopo. Tafuta ule uharibifu umetokea wapi. Halafu ndo uende hapo umsikilize Mungu anasema nini. Kwa hiyo huyu ndugu wakati anaomba, angalia ule mstari wa 20 unasema hivi. Ule mstari wa 20 unasema hivi: basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, aliunigusa panapo wakati wa zabihu ya jioni. Mstari wa 22, akaniagiza akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Angalia alichoanza kumtaarifu. Nimetokea, jambo la kwanza, nikupe nini? Hukupaswa kutubu ukiwa Babeli. Ulipaswa kuuliza baada ya adhabu nini kinafuata. Ngoja niulize, niseme tena hivi. Wakati malaika anamtokea Danieli, alimwambia hivi, nimetokea nikupe akili. Kwa hiyo aliye na akili huwa anauliza swali. Asiyekuwa na akili na ufahamu huwa haulizi. Hivi mwehu anaweza akakuuliza hivi chooni ni wapi? Yaani yule mwehu wa barabarani ukikutana naye anaweza akakuuliza hivi chooni ni wapi? Hawezi. Okay. Wakati malaika anamwambia nimetokea nikupe akili upate ufahamu, maana yake hukupaswa kuomba hivi, ulipaswa kuuliza baada ya adhabu nini kinafuata. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba ili arudi Israeli, lakini majibu yalivyokuja akaletewa future ya Kristo Masihi kuzaliwa miaka 400 baadaye. Hivi mnanisikia ninachokisema? Baada ya adhabu kule mbinguni ilipopita, Mungu akaweka mpango wa kuishirizia dhambi watu wasiendelee kupelekwa utumani kila siku. Akaweka mpango wa Kristo Masihi kuzaliwa duniani. Kwa hiyo ule mpango ukakaliwa mbinguni, akasubiri mtu atakayekuja kuuliza ule mpango aambiwe. Kwa hiyo Danieli alikuweko. Ilipoisha adhabu akapewa ufahamu wa kusoma historia ya neno alilopewa Yeremia nabii. Wakati adhabu inaendelea aliondolewa ufahamu. Biblia inasema hivi, baada ya kuvisoma vitabu nalifahamu. Kwa hiyo kabla adhabu inaendelea alikuwa hajawahi kusoma vitabu. Kwa hiyo ufahamu wa kumsukuma akasome haukuwepo. Haleluya.
Haleluya. Ndiyo maana utaona mwishoni ile sura ya 9 na sura ya 10 maelezo mpaka sura ya 12 anaanza kuonyeshwa. Sura ya 9 anaelezwa majuma 70 yatakatiliwa mbali na Masihi naye atazaliwa, naye atafanya agano na watu wake kwa nusu juma. Anaanza kupewa future ya baadaye. Yeye ameenda kuomba kurudi Israeli, vikapishana. Kwa nini? Ameomba nje na agano. Aliomba nje na agano, yeye akajibiwa kiagano. Mpaka sura ya 12 anapewa, anaambiwa siku za mwisho maarifa yataongezeka, lakini wewe utaenda kwa baba zako kwa amani. Hakujibiwa, sasa chukua watu uende. Mpaka akasubiriwa Nehemia ainuke, ndiye akajenge ukuta warudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyefunga siku 21 hakujibiwa kurudi. Kasome. Ukiomba nje na agano, Mungu atakujibu kiagano. Halafu cheki kitakachokupata. Musa alipoomba kiagano akajibiwa kiagano. Alipoona Waisraeli hawamsikii, ukisoma ile sura ya 5 Biblia inasema hivi, Musa akaenda akamwomba Bwana, Mungu akamjibu kiagano, akamwambia kawaambie Waisraeli wajiandae, maana usiku nitapita. Unaonaje naye angesema hivi, Mungu, hii kazi hawa watu hamna kitu, nimepambana sana, tumeomba mno, tulishaombaga sana. Kwa hiyo tunapoona Tanzania ushoga umeingia, malango yako wazi. Tunapoona usagaji Tanzania umeingia, maana yake walinzi wamekimbia. Tunapoona maofisi ndio yanaamua kwa rushwa, maana yake malango yamefunguliwa. Kwa hiyo usikimbie kuombea ushoga utoke, usikimbie kuombea usagaji utoke, usikimbie kuombea rushwa iondoke. Tafuta solution ya ushoga na usagaji kufutika. Lazima utafute wapi umepita. Kwa hiyo waliosababisha ushoga kuingia si wale ambao wasimwabudu Mungu, bali wanaomwabudu Mungu wameacha malango. Sio wasiomwabudu Mungu, wanaomwabudu wameacha malango. Wameomba nje na agano, wakajibiwa nje na agano, wakasubiri matokeo ya maombi yao, hayakutokea, wakanungunika. Waliponungunika, Mungu akaamuru nyoka wa moto wakaja wakiwa kwenye wingu lile lile. Mbona huyu Mungu ametuleta jangwani? Angalia, aliyeomba kiagano akaambiwa hivi, mtapita jangwani, mtapita baharini, mtakaa pale. Walioomba kwa sababu wameomba, wakaanza kuuliza, mbona umetuleta kutuua? Maana yake walichokiomba kitokee, wakajikuta matatizo yanaongezeka. Nasema hivi, Waisraeli waliomba watoke Misri kwenye matatizo na utumwa, si ndio? Lakini wakajikuta wako jangwani kwenye matatizo makubwa, wakatamani kurudi Misri kwenye utumwa. Wakasema heri turudi Misri, tulikula samaki na vitunguu saumu. Lakini walilia kwa ajili ya utumwa. Kwa nini? Walivyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo Yesu anauliza agano lake liko wapi? Tanzania. Kwa nini watu wanaishi na kuamua wanachokitaka? Hii nchi ni ya Mungu. Anauliza, wana maombi mko wapi? Mmeacha malindo. Wana maombi wa mji wa Mwanza mko wapi? Bwana anauliza, mmeacha lindo. Mji umevamiwa katika roho. Katika roho umevamiwa. Matokeo yake yanakuja katika mwili, watu wanapata shida. Sababu ni nini? Walinzi. Angalia Ezekieli 3 inavyosema. Ezekieli sura ya 3. Mstari wa 17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, wape maonyo haya yatokayo kwangu. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Anayeambiwa mwanadamu ni Ezekieli mwana maombi. Ezekieli ndiye alikuwa anaitwa mwanadamu. Ameambiwa, wewe Ezekieli, nimekuweka kuwa mlinzi katika nyumba ya Israeli, ilinde. Maana yake simama. Hakuna mlinzi anayesimamaga dirishani kulinda. Kama ni getini, atasimama getini wanapopitia. Kama ni mlangoni, kama hapa, atasimama mlangoni kulinda nyumba. Kwa hiyo Mungu anaposema ni wewe mwanadamu, maana yake anamsemesha mtu anayejua ana fursa ya kuomba. Kwa hiyo unapoomba kiagano, lazima Mungu atakapomaliza kukusemesha atakupa maelekezo ya kufanya ulichoomba. Ndiyo maana aliposema ninaenda kuipiga nchi, tukaomba. Kwa hiyo tulipoomba tukasema, Mungu, hata kama ukipiga nchi, kumbuka agano la Tanzania na wewe. Ulianza kutumia watawala katika mwili, uliitumia Tanzania kama Yuda ulivyomtumia kutaka akafanyike utumwa kwa Farao ili Yusufu na Benjamini warudi, ndipo wewe ukachagua kuzaliwa kwa Yuda. Kwa hiyo Bwana, kwa kumbuka hilo agano, Tanzania ilisaidia ukombozi kwa mataifa mengine, wakapata uhuru wa nchi yao. Kumbe tendo hili Bwana lilikuwa linafanyika ni jambo la kiroho kiagano. Kwa hiyo Bwana, kumbuka hilo agano, hata kama usipotusikia sisi, kumbuka uzao usiojua kukutaja jina. Kwa hiyo ukiomba namna hiyo, anakuja kwenye lile agano unalolitaja. Wakifika kwenye lile agano unalolitaja, anakujibu ukiwa hapo hapo. Akikujibu anakupa maelekezo namna ya kufanya. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao ili asimame mbele yangu. Anaposema kusimama mbele yake, sio kusimama mbele za Bwana, ni kulitafuta agano lake lilipo, ndipo usimame hapo. Kwa sababu yeye alipoachana na mwanadamu alienda mbinguni, mwanadamu akapelekwa gizani. Ndipo Bwana akaja kwenye hilo giza akatengeneza agano, akasema kila atakayelishika agano hili naye nitamwandama milele na uzao wake. Kwa hiyo anaposema nikatafuta mtu miongoni mwao, maana yake asimame kwenye agano, halafu aombe kiagano, nimwelekeze kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifunga malango Kwa kiagano. Kama ukiomba kiagano, Mungu atakwambia sasa nimekufanya wewe kuwa agano langu juu ya nchi. Kwa hiyo nitakufanya kuwa mlinzi kwenye malango ya baba zako Ibrahimu, nawe utayasimamia malango ya adui zako. Kwa hiyo mataifa wataleta fedha na dhahabu. Kwa hiyo hutalia tena kwa sababu ya uchumi kuwa mgumu, bali utasema Bwana atukuzwe. Utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Hautalia njaa wakati wa hali. Biblia inasema hata ujapo wakati wa hali hatatahayarika. Kwa nini? Niko kiagano. Wakati wakina ndugu zake na Yusufu wanatahayarika, Yusufu yuko kiagano Misri. Ndugu zake wanakuja, anauliza vipi nyumbani njaa? Anasema njaa kivipi? Kwa hiyo wana maombi, mmeliacha agano la Yesu alilomwaga damu yake, akasema hili ni agano langu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Anamtafuta aliyefanya naye agano kwa dhabihu zake. Huyo anamtafuta aliyefanya naye agano kwa dhabihu ya mwili wake kama sadaka. Amekuja Mwanza akitafuta mko wapi, ili awape dhamana ya kuyashikilia malango ya nchi, ili madhabahu za kina mwana Marundi zianguke, ili kila atakayeingia Mwanza aseme hakika Bwana alitengeneza mji kwa ajili yetu, maana tumeyaona matunda yake. Rasilimali zake hazitatoka, uchumi utachipuka, kwa sababu Tanzania imewekwa katikati ya dunia ili itegemewe na mataifa. Lakini iko wapi? Rasilimali za Mungu zinaenda. Wana maombi mpo, madini yanaenda, wana maombi mpo. Kwa hiyo mnaanza kupambana vita kiduni kimwili, mkishambulia watawala. Hawa watawala wanafunga mikataba ovyo, kumbe wewe umeacha malango. Ngoja tusome hapa Mwanzo 22. Nataka tukaombe. Lazima sisi tukubaliki kufanyika agano. Lazima tukubali kufanyika agano. Lazima tukubali kufanyika agano. Wakati Musa anamwambia waambie wana wa Israeli, haijalishi wanapita wapi, lakini waambie kila mtu atoe sadaka kwa ajili ya hilo agano. Lazima mkubali kufanyika agano, msipotaka si lazima. Nasema tena, nasema hivi, Yesu amesema lazima tukubalike kufanyika agano kwanza sisi, ndipo tupewe fursa ya kufunga malango. Sio rahisi, nakwambia mpendwa, pakukubalike kufanyika agano wewe. Angalia Mwanzo 22. Mwanzo 22. Kuanzia mstari wa 15 unasema hivi: Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa kuwa mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani.
Na uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Angalia, Biblia haisemi na watoto wako watamiliki. Hakusema namna hiyo. Alisema uzao wako. Aliposema uzao, alilenga imani, kwamba wewe ni baba wa imani. Kwa hiyo kila atakayeishia imani yako ataitwa mwanao. Sasa huyo mwanao atazikuta baraka zimekaa, ila yeye atasimamia malango ya adui. Ndivyo Biblia imesema. Akaambiwa hivi, nitakubariki. Wale watoto hawakubarikiwa, ule uzao haukubarikiwa, ule uzao uliongezwa. Aliyebarikiwa ni Ibrahimu. Uzao ukaongezwa na ukapewa tena. Lakini cheki leo huu uzao unamwendea Mungu, unasema Mungu nibariki na mimi. Maandiko yanavyokuja yanatofautiana na maombi unayoomba. Yeye aliziweka Ibrahimu kabla yako wewe hujatokea. Kwa hiyo akasema kila atakayechanua kuitwa mwana wa Ibrahimu kwa imani atalinda malango ili amiliki. Leo kumiliki kumeenda wapi? Maana yake shetani amekuja, amepiga walinzi wakakimbia malango, akaingia akafungua malango yake ya uharibifu, akafunga ya Mungu. Zile lango la ndoto katika hayo malango zimekoma. Watu kila wakilala wanaota wanafukuzwa ili kuangamizwa. Kwa nini? Malango yamevamiwa. Kila watu wakisimama kulia kwa Mungu ili wamlilie Bwana, Mungu nisikie kila pito ninalopitia. Bwana ni kweli kabisa anasikia. Yeye akisikia anaenda kwenye agano, anakukuta umeliacha agano. Ukilala usiku huoni ulichokiomba, unamuona shetani na wachawi wanakujilia. Unasema lakini usiku niliomba. Kumbe Mungu ulipoomba akasikia kilio, akaja kwenye agano, akakusubiri kwenye agano. Wachungaji tu wameacha malango waliopewa na Bwana. Nchi imevamiwa, manabii wa uongo wameinuka, watu wameuza silaha za Bwana na vyombo vyake. Mfalme Hezekia alipougua akalia kwa Bwana, akapewa uzima, akaacha malango wazi, akaonyesha maadui silaha na vyombo vyote vya Bwana vikaenda utumwani. Ndivyo na wahubiri nao wakubwa wameacha malango yao, wakaja watu wasiomcha Bwana, wakaja wakapiga na kanisa waumini wao, wakawaonyesha wazungu, wakasema hili ndilo kanisa langu, wakaomba msaada Ulaya, kumbe wanauza vyombo vya Bwana. Tutalia wapi? Mungu anapoona mambo haya, nini afanye juu ya nchi? Nini afanye? Watu wameacha malango. Sema leo tunarudi kwenye malango yetu. Leo tunarudi kwenye malango yetu. Leo tunarudi kwenye malindo. Leo nafanyika kuwa agano kwa Bwana. Mungu atanipa fursa ya kufunga malango, wala hayatafunguliwa tena. Wako wapi hawa wana wa Ibrahimu? Huu uzao wa Ibrahimu uko wapi? Mbona kanisa limevamiwa na nchi imevamiwa? Kila ukiinuka kumkasirikia mtawala, Bwana anasema Kila ashindanaye na mtawala hushindana na Mungu. Lengo sio ule uchumi kukaza, lengo malango yameachwa. Rimbos. Mungu, sisi hatuna cha kujieleza kwako. Ni kweli kabisa tumeliacha agano. Hii nchi uliitengeneza kwa namna yake tu, ukaweka makabila mengi yaliyotofautiana lugha, lakini ukaweka amani ndani yao na rehema, wasipishane, ili wasije wakachinjana na kumwagana damu wenyewe kwa wenyewe. Ulichoangalia, kila ukichungulia, kila shetani anapoinuka kutaka kumwaga damu ya Tanzania, unalichungulia agano. Bwana Yesu, tufanye kuwa agano leo. Mfalme Hezekia alipewa fursa ya kutengeneza mambo ya nyumbani mwake, hakutengeneza. Alicholia, alilia kwa kunungunika. Nasema hivi, wakati mfalme Hezekia anaugua, Mungu alituma ujumbe, kamwambie mfalme Hezekia atengeneze mambo ya nyumbani mwake, maana yake yameharibika. Alipopewa kusema tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana yake madhabahu ya Bwana aliacha. Alipewa nafasi ya kuwa mfalme na akapewa nafasi ya kuwa kuhani. Kwa hiyo wakati Mungu anamtuma nabii Isaya mwambie atengeneze mambo ya nyumbani mwake, hakuyatengeneza. Yeye alienda kulia kumwambia Mungu, kumbuka niliishi maisha mazuri huko nyuma. Utajanielewa anachokisema. Ndiyo maana Isaya, mfalme Hezekia hakuongezewa siku, alirudishiwa siku za nyuma. Kasome Biblia hiyo itakueleza. Aliomba kwa kulalamika. Hebu tufungue mara moja Isaya 38. Kitabu cha Isaya 38. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Lazima tuombe sisi kwanza. Mungu ameahidi kumwaga roho ya uamsho juu ya nchi nzima. Na amesema kama watu wangu watasimama wakayafunga malango. Amesema hivi, kuja nikwambie, kila atakayeinuka kuyafungua hayo malango atakufa. Unanisikia? Kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana utakufa wala hutapona. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Maana yake ni hii: seti utawala wako, waachie wanao kimungu. Ngoja nirudie tena. Hezekia alikuwa ni uzao wa kifalme kutoka kwa wafalme. Kasoma historia ya mfalme Hezekia. Alikuwa ni uzao wa kifalme aliyeachiwa kiti.
Na baba yake. Kwa hiyo kama Daudi alivyotengeneza mambo ya nyumbani mwake, akakiacha kiti kwa Sulemani, Sulemani akasahau kutengeneza mambo ya nyumbani mwake, akaingiza miungu. Ule utawala wa kifalme ukahama, ukaenda kwa mjakazi. Kwa hiyo wakati Mungu anamtuma Isaya, mwambie atengeneze mambo ya nyumbani mwake, maana yake atengeneze mfumo wa kimungu katika utawala wake. Maana atakapokufa lazima akave mtu kwenye nafasi yake ya kifalme kimungu, maana anatawala kwenye nchi ya kimungu. Kwa hiyo wakati mfalme anaagizwa tengeneza, yeye akakimbilia kulia kwa kunungunika. Mungu akasema okay. Angalia alivyoenda kuomba, akaomba hivi. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako." Hezekia akalia sana sana. Neno lilikuja kiagano, tengeneza utawala wako. Maombi yakaenda kwa kunungunika, kumwambia kumbuka maisha ya nyuma nilivyoishi. Sasa cheki kilichotokea. Kwa kuwa hakuukabidhi utawala kwa watoto wake. Cheki kilichotokea, utaelewa ninachokisema hapa. Mungu akaona hivi, kwa kuwa mimi ni Mungu wa haki, huko nyuma alikotaja aliishi maisha mazuri, nitayatumia hayo hayo maisha mazuri kuishi kwenye hatari ya kifo. Akampa miaka 15. Angalia, Biblia inasema hivi, ule mstari wa 5 unasema, enenda ukamwambie Hezekia. Ngoja nirudie ule mstari wa pili, anasema basi Hezekia akageuza uso wake kuelekea ukutani, akaomba, akamwomba Bwana akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako." Hezekia akalia sana sana. Mstari wa 4, ikawa neno la Bwana likamwijia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako litokalo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolinena. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara. Akarudishwa nyuma kwa sababu ametaja nyuma aliishi vizuri, kwa hiyo akarudishwa kwenye ule mfumo wa zamani. Kwa hiyo Mungu akasubiri atengeneze mfumo wa utawala kwenye kiti chake. Sasa cheki, hakutengeneza, akatumia miaka 15 kuwauza wanae waliopaswa kutawala kwenye huo utawala. Wakaja wale marafiki zake. Ukisoma Biblia inasema hivi, akawaonyesha hazina zote za Bwana, akawaonyesha na majeshi yote, akawaonyesha na silaha zote, akawaonyesha na utawala na utajiri wote wa Bwana. Akawapeleka mpaka kwenye hekalu la Bwana lenye kutunzia vitu vya madhabahuni, akawaonyesha. Ukisoma kule nyuma kwenye sura ya 39, Biblia inasema hivi, neno la Bwana likarudi lile lile kwa Isaya, likamwambia hivi, kamwambie mfalme Hezekia, kwa kuwa ametenda haya, tazama siku zinakuja kwenye utawala wa wanae, nao watakamatwa na vitu vyote, watatwaliwa utumwani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia 39, tumalizie hapa tuombe. Hezekia 39 mstari wa 4 unasema, ndipo akasema, wameona nini katika nyumba yako? Hezekia akajibu, wameviona vitu vyote vilivyomo nyumbani mwangu, hapana kitu katika hazina zangu nisichowaonyesha. Ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hapana kitu chochote kitakachosalia. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali nao, watakuwa matowashi katika nyumba ya mfalme wa Babeli. Angalia mstari wa 8. Ndipo Hezekia akamwambia Isaya, neno la Bwana ulilonena ni jema, tena kwamba mimi itakuwa amani na kweli katika siku zangu, lakini sio siku za watoto wangu. Yeye aliambiwa tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana hautaishi, lazima utakufa. Yeye akasema hivi, ni heri mimi niishi kwa amani kwenye uovu, bora watoto wangu waende utumwani. Tusimame.